God have mercy upon us.
Azube, nilikuwa naomba niazime geto dakika moja. Dakika moja.
Naye.
Kumekucha, kumekucha. Machale kumekucha.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Siku ya birthday party yako nitakununulia picha kama hiyo. Nilinunua bei kipindi narekebisha rekebisha hili geto.
Kwisha wewe.
Panda basi kitandani. Hiyo 20,000 sina kutosha kutengeneza kucha, si ndio? Eh? Ah, sasa ngoja. Nani?
Mimi hapa Zube bwana. Samani Steve, nilikuwa naomba niazime shilingi 20,000 hapo kwenye draw kama ipo, lakini samani.
Kama haipo.
Hebu njoo kwanza.
Eh? Nije niambilie huku huku. Ngoja nisikilize. Wana shida hawa. Ah.
Kumekucha, kumekucha.
God have mercy upon us.
Ngoja niangalie. Se. Hivi itakuwa niliweka wapi sijui.
Naye.
Ah, sasa unge nani? Subiri. Hmm?
Dakika moja tu unatoka.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Kaka, mbona unaingia ndani kwa watu hivyo?
Ah, acha, acha.
Huo ni ustaarabu kweli?
Acha nani, sisi wanaume bwana, huwa ni mambo ya kawaida. Mwache. Una shida.
Niko hopeless. Yeah.
Au ndio ile
Hey, bwana, nani, hawa si wanajuaga mimi na hela. Kwa sababu mimi sinafanya kazi White Skim Wall Putty. Magic Builder, unaiona ile? Ile inaitwa White Skim Wall Putty. Ile inalinda ukuta dhidi ya fungus. Yaani unapo skim ukuta wako, unatakiwa skim na White Skim Wall Putty. Fungus. Sasa wao wanapoona White Skim Wall Putty iko ndani, wanajua na hela iko ndani. Kwa ni shida ni wanaume, wewe usijali.
Halafu mbona kama kuna kitu sikielewi hapa?
Kitu gani tena? Kitu gani? Uelewi nini? Si emergency tu hivi.
Hili geto ni la nani?
Kumbe una akili eti. Unaniuliza kwa hiyo una wasiwasi kwamba hili geto sio langu? Eti unaona mimi mpumbavu siwezi kumiliki geto. Wewe acha tamaa wewe. Mpe hela yake.
Washing machine pia zipo za tofauti tofauti, si ndio?
Zipo tofauti ndio ya.
Nilikuwa nataka nanilii pasi, blender au sichukue kwanza na jagi.
Pasi, blender, jagi.
Nakuja kuzichukua muda sio mrefu. Ngoja kwanza ni cheki, huwa anasumbua sana.
Achana.
Narudi.
Si ningekupa tu kaenda navyo kabisa.
Ah, wewe usiwaze, narudi hapa hivi. Narudi kuvichukua, usiwaze mwanetu.
Au basi lipia kabisa ili mtu asije kavichukua. Maana tunagombania, unaweza karudi kuta vishachukuliwa.
Narudi mwanangu, usiwaze.
Urudi kweli sasa.
Ah, no.
Umemfunga?
Ndugu yangu, mbona kama tunaanza kufatana sasa?
Mimi sikufuatilii kabisa mambo yangu tu nimejichilia hapa.
Tunaanza kufatana sasa. Tena una mizigo ile ile niliyoisema afu unasema eti haunifuatilii. Oh, sababu mbona tunafatana kila tunakoenda? Kule umenifuata ukasema unifuati, mimi ndo nimeanza kujiongelesha. Huku tena unaenda wapi sasa unanifuata nyuma nyuma?
Mimi sikufuati. Mimi sikufuati wewe. Wewe kwa na mimi sikufuatilii. Mimi niko busy na mambo yangu jamani. Mtu akichukua usafiri akaanza kumove from one place to another anakufuata wewe.
Msitumizie.
Oh. Nyewe mnaitwaje?
Hii ni kampuni ya Zack, inapatikana nchi nzima, ni ukipata Dodoma, ukienda Mbeya, ukienda Moshi na hapa Dar es Salaam pia wapo. Wanauza TV, blender, kuna majagi, kila kitu ambacho kinahusu mambo ya ndani, mambo ya kupika, mambo ya AC, friji.
Ndugu yangu, okay sawa ndugu yangu, tutakuja tuchomane visu sasa. Viweke hapo hivi navichukua na malizia game hapa chapo.
Hapo sawa.
Identity. Creativity. Solidarity. Jesus. Bibi Titi.
Yesu wangu. Yesu wangu.
Why you always me?
Wewe daktari wa field. Wewe daktari wa field. Wewe daktari wa field.
Na
Wewe ndio umemhudumia mgonjwa?
umejuaje?
Nimejuaje kivipi? Si hali yake inaonekana. Kwa nini umemtoa macho? Kwa nini umemtoa macho? Macho yake yako wapi?
Daktari, huyu hapa mgonjwa alikuja hapa akasema, dokta, naomba nisaidie, macho yangu yanauma, muda mwingine machozi yanatoka, muda mwingine sioni vizuri. Sasa nilivyomwangalia, nikamwangalia kwa macho yangu, nikasema ah, kumbe binadamu si tuna macho, tuna ile pale lens. Kwa hiyo nikaangalia nikasema okay, ndo nikachukua dispisi ile pale, ndo nikamtoa macho mawili yote, ndo nipo chooni kule kuyaosha lenzi, kuosha lenzi. Ndo hivyo naniita, ilikuwa bado jicho moja ndo nilikuwa nalimalizia, lakini yote nimeyaweka kule hapo chooni, hapo salama.
Tangu lini macho yanaoshwa? Sisi tulijua hapa Mateni Clinic tumeajiri professional, kumbe mpuuzi mmoja tu. Hebu njoo huku. Mgonjwa akishaingia consultation room, kitu cha kwanza unatakiwa uchukue taarifa zake zote za kuhusu kitu anachoumwa. Ukishamaliza hapo, unakuja kwenye hii mashine. Sasa hii mashine inaitwa slit lamp.
Na
Sasa hii kazi yake ni inaitwa slit lamp. Sasa slit lamp.
slipa. Sawa,
Okay, sasa hii mashine kazi yake ni kuangalia jicho kwa ujumla, kuangalia hali ya jicho kwa ujumla.
ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo tukimaliza hapo tunakuja kwenye mashine hii. Sasa hii mashine hii inaitwa autoreflector. Hii kazi yake ni kutambua nguvu za macho au uwezo wa macho. Ina maana kwamba tukishajua uwezo wa macho wa mtu ndio tunajua kwamba huyu anatakiwa apate miwani au hatakiwi kupata miwani.
Aha, ndio. Aha, sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo haishauriwi kupata miwani au kununua miwani sehemu yoyote bila kufanya vipimo. Hasa kwa nini umemtoa yule macho?
Samahani.
Umesomea udaktari kweli wewe?
Ndio. Ah, halo daktari, nipo kwenye chumba concentration room, niko na daktari. Ah, uko bafuni? Ni mimi. Ni mimi niliacha hayo macho, nilikuwa naosha. Watoto wameyachukua, wapo nje wanacheza, wanajua ni glory, wanachezea hayo macho, wanajua ni glory. Nakuja. Sama, nakuja.
Jesus.
Jesus!